السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, hapa niko mbele ya mashekhe wakubwa kama tulivyosikia, wakubwa kiumri, wakubwa kiilmu, wakubwa kimaarifa, wakubwa kitajriba, wakubwa kiakili, wakubwa kimwili, wakubwa kisenti. Katika kila upande hapa leo tuko na mashekhe wakubwa. Na lau si haya tulioyasikia mwisho haya ya walmaatufu hayo tulioambiwa hapa, basi naamini ingelikuwa nafasi hii ichukuliwe na mmoja kati ya mashekhe zetu wakubwa, kwa sababu wao ndio ahli ya kusimama na kutupatia nasaha na kutuelekeza na kutuongoza. Ndugu zangu Waislamu, kwa kupatiliza hili jambo ambalo leo tuko nalo, kwa kupatiliza makamu hii tukufu ambayo leo tuko nayo, kwanza ni tutambue ya kwamba hakuna kitu kinachodhuru ulimwengu wetu wa leo kama jambo liitwalo qatlu ahlami shabab. Qatlu madha? Ahlami shabab, kuua ndoto za vijana. Likulli shabin hulum, kila kijana ndani mwake ana ndoto, ndoto ambayo ni furaha kwake na ni matumaini yake, siku katika masiku ndoto ile yake yeye itimie. Sasa katika mambo ambayo ni mabaya, katika mambo ambayo yanadhuru, ni uone kuna watu ambao wako tayari badala ya kumsaidia yule kijana atimize ndoto yake, wao wakawa wanafanya bidii kuiua ndoto yake. Kuna kitu chaitwa qatlu madha ahlami shabab, kuua ndoto za vijana. Na bila shaka kwa kuwa ndoto ni nyingi hatuwezi kuzisema zote, lakini sisi leo twaitaka ndoto ya ilmu peke yake. Kuna vijana ambao kwamba wamechagua katika nafsi zao, sisi twataka tusome tumjue Mola wetu, ndivyo ama sivyo? Ndivyo. Tayib. Kuna vijana ambao pamoja na kwamba upande ule mwingine wamefaulu, lakini wenyewe ndani ya nafsi zao twataka tuje tuitumikie dini ya Mola wetu, ndivyo ama sivyo? Tayib. Wakaacha makwao, wakaacha shughuli zao, wakaacha raha za nyumbani kwao, wakasema sisi twaenda tukapige goti tuipate ilmu itakayotuwezesha kesho na kesho kutwa tuweze kuitumikia dini na tuipeleke mbele. Wako vijana hawa. Cha kusikitisha ni uende ukapate baadhi ya watu badala ya kuwasaidia hawa vijana ndoto zao zitimie, wamjue Mola wao, waijue ilmu, wajue qala Allahu wa qala rasuluhu, wajue milango ya ilmu na funun zake zikite katika mabongo yao. Ukakuta wao badala wafanye hivyo, wanamchukua yule kijana wanampika kwa namna ambayo ilmu itakuwa iko mbali na yeye, wanamuulia ndoto zake. Wa huwa la yadri, yeye mwenyewe hajui kamwe kwamba ndoto zake zafanywa nini, zauliwa. Yeye aona mimi nilipo hapa niko sawa. Wewe sikiza hizi aya mbili katika Qur'an, kisha utaelewa Kwamba anayeona mbali hutambua kwamba wako watu wenye tabia za kuua ndoto. Nenda katika suratu Yusuf. Allahu tabaraka wa taala asema katika suratu Yusuf, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba, mimi nimeota ahada ashara kaukaba, nyota 11, washamsa, ongezea jua katika hizo 11, walqamara, ongezea mwezi katika hizo 11, raaituhum, nimewaona hao wote, li sajidina, mimi wananisujudia. Amuelezea babake ndoto aliyoiona usiku alipokuwa amelala. Majibu ya baba tayari yalionyesha kwamba huyu Yusuf kwa hii ndoto aliyoiota usingizini, kuna ndoto kubwa itakuja fil yaqadha, kuna mambo makubwa kesho huyu yatakuja kumtokea. Mambo haya yakijulikana na wale ambao hawapendi watu kutimiza ndoto zao, wataenda mbio wamvunjie ndoto zake ambazo zimebainika kwa hii ndoto ya usingizini aloiota. Wataenda mbio kumharibia mustakbali wake ambao umebainika kupitia hii ndoto aloiota. Wataenda mbio kumharibia kesho yake ambayo hiyo kesho imebainika kupitia hii ndoto aliyoiota. Nabii Yaqub akamjibu mtoto wake akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Mwanangu, usieleze hii ndoto kwa ndugu zako. Wana nini ndugu zake? Mbona wamzuilia asiwaelezee ndugu kitu alichokiota? Tena kweupe kabisa kwa nahyi, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, ukiwaeleza watakufanyia vitimbi hawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Bimaana kwa mkusanyiko wa hizi aya mbili ni kusema Nabii Yaqub alitambua kwamba Yusuf kwa ile ndoto aloiota kuna mambo makubwa mbele yatakuja kumtokea, na kuna watu kazi yao ni kukuvunjia wewe mambo makubwa ya mbeleni usiyapate. Watakachokifanya watakuharibia yale mambo usiyafikie. Kwa ajili hiyo, mwanangu, usiwaeleze, watakuharibia. Ingawaja qadhaa ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kuizuilia, jambo likatoka hivyo hivyo, fakana makana. Kwa hiyo jambo la kuua ndoto liko, na tunachokikusudia katika hili leo hasa ni kuona wale walochukuliwa wapelekwe wakafundishwa ilmu, mikono waliopelekwa kwao, badala ya kuwafundisha ilmu watimize ndoto zao, wamjue Mola wao, wajue funun za ilmu. Ukaona mtu yuko tayari kumfundisha ule kijana misimamo kabla ya kumfundisha ilmu. Kwanza amfundisha nini hiyo? Misimamo. Yani wewe hapo ulipokuja kwetu sisi ni watu watukubali ya mambo. Kwa kabla hatuja kusomesha, kwanza tukujulisha misimamo yetu. Kwa hiyo wewe bwana, ukikutana na mtu akikwambia khitma, mwambie bid'a. Akikwambia maulidi, mwambie bid'a. Akikwambia sijui talqini, mwambie bid'a. Misimamo kijana wa watu ashajazwa kwenye moyo wake. Ilmu hajapewa, hajajua huyu anambiaye niseme ni bid'a nini alichotegemea, na je chategemeka ama hakitegemeki. Badala ampe kwanza ilmu kisha muache yeye mwenyewe atachagua, je, nishike msimamo wa mwalimu wangu kwamba haya hayafai, au nifuate ilmu vile ambavyo mimi nimesoma kwamba haya yafaa. Mwalimu kabla kumpa ilmu kwanza yampatia nini ule kijana? Misimamo. Na ndio maana mmoja katika mashekhe nilimsikia akisema, aulizwa mtu kuwa mtu wa kupinga, yani kuwa wahabi, na mtu kuwa mtu wa tariqa, yani kuwa mtu wa ilmu, Ipi ambayo yachukua muda mwingi zaidi? Akasema Wahabi, kuwa Wahabi ni kiasi cha dakika 5, lakini kwa mtu wa twarika ni kiasi cha miaka 15. Akaulizwa kivipi? Akasema kwa sababu kuwa Wahabi, nenda pale barabarani, mchukue mtu anayejaza magari pale Manamba, muite, mwambie mimi nataka nkupike uwe Wahabi. Angalia process yenyewe atumia dakika ngapi? Angalia ile process ya kumfanya awe Wahabi itatumia dakika ngapi? Ni kumwambia tu, akikujilia mtu akwambia itima, mwambie mtume akufanya. Akwambia mtu kuhusu maulidi, mwambie mtume akufanya. Mtu akwambia kuhusu talqini, mwambie mtume akufanya. Sijui kuhusu nini hakufanya. Dakika ngapi ushamaliza kumfanya mwanafunzi huyo? Basi watoka mwenyewe na kilemba chake, yule apiga maraundi pale. Ukimwambia shekhe, twende bana pale pana dua tukamwombee maiti, akwambia mtume akufanya. Fupi kabisa, dakika 5 tu ushatengeneza mwanafunzi. Lakini mlete kwetu awe kijana wa kitwarika, huyu ahitajia miaka 15 takriban, kwa sababu lazima tumuingize katika funun, tumuingize katika lugha, tumuingize katika mustalah, tumuingize katika mirath, tumuingize katika usul, tumuingize katika alqawaid alfiqhiyya, tumuingize katika balagha, tumuingize katika arudhi, tumuingize katika sarfa, tumuingize kila upande. Kisha baada ya hapo tumwache yeye mwenyewe aende akaangalie funun tulizompa. Je, kweli zamruhusu aseme hii ni bid'a? Funun tulizompa kweli zamruhusu aseme hii mtume hakufanya? Kwa zile funun alizopewa atakataa, atasema la, kutofanya sio dalili ya kutofaa, bali kutofanya ni moja wa dalili za huko kufaa kitu kufanywa. Sasa mtu badala ya kumkuza kijana katika ilmu, kwanza yuanza kumfundisha nini? Misimamo. Au hamfundishi misimamo, lakini yuamfundisha chuki kwa watu fulani. Ukikutana na watu wa maulidi usiwasalimie. Ukutana na watu wa dhikri hata kuangalia usiwaangalie, kwanza hao ndio wabaya. Ukutana na jamaatu tablighi, wewe waweza hata kutema mate mbele ya uso wao. Ukikutana na sijui watu gani, yani chuki mpaka kijana wa Kiislamu ilmu hajaipata, lakini chuki imemjaa katika moyo wake, chuki kweli kweli. Mimi namjua kijana mmoja amesilimu katika mitaa yangu kule. Kijana mmoja amesilimu, lakini mimi na yeye tukipishana ni kama magari mawili ambayo kwamba yaliwahi kugongana, sasa yachukiana. Sijamfanya lolote, wala sitarajii kwamba nitakuja kumkosea kwa lolote. Sisi hatuna husuma na mtu. Lakini baada ya kusilimu akashikana na maustadhi wa kufundisha chuki, akashikana na wale maustadhi wa kufundisha misimamo. Ghafla amesilimu jana na juzi, tukipishana kimsalimia hakujibu. Kunani? Hata Qur'ani hujajua kusoma Alhabib, hata hujajua kusoma Qur'ani kunani? Tayari ukibishana naye yo kuangalia amefura nini, amekwenda tayari amejazwa misimamo, amejazwa chuki kabla ya kujazwa ilmu, kabla ya kujazwa Qur'ani, kabla ya kujazwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekwenda kujazwa vitu vingine ambavyo havifai. Ndio maana sisi twasema njoo katika madaris zetu uje usikize twamfundisha mtu kumchukia nani. Njoo katika madaris zetu uje uone twafunza ilmu ama twafunza misimamo. Sisi twampatia mtoto ilmu, baada ya pale yeye mwenyewe huwa yuwaona kwa ilmu hii nilopewa upande wa kuushika ni hunu hunu nilokuwa. Hakuna alomlazimisha, kwa sababu amesoma, ilmu yake yamuongoza, wala hakuna amwekeaye chuki mtu kwamba ukitoka upande huu ukienda upande ule utakiona cha mtema kuni. La hasha wakalla, hakuna vitu kama hivyo. Sisi twafundisha ilmu, twafundisha adab, twafundisha nidham, twafundisha kuwapenda wote, twafundisha kuwaheshimu wote, twafundisha kuwajali wote, Twafundisha funun ilmiya, ndiyo kijana akitoka pale awe ameweza kumjua Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia haya maneno yangu nataka nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aweza akakuuliza mwenye kuuliza akakwambia, sawa, Mtume aliwahi kufurahikia ye mwenyewe kuzaliwa, sawa, lakini si alifurahikia kwa kufunga? Si aliulizwa mbona wafunga siku ya Jumatatu? Akasema dhalika yaumun wulidtu fihi wa unzila alayya fihi, hiyo ni siku nilozaliwa mimi na ni siku ambayo ndo nimeanza kuteremshiwa wahi. Bimaana siku mtume alozaliwa yeye mwenyewe alifurahikia, lakini style alotumia ni kufunga. Wewe mbona hufungi? Mbona wewe wapika? Mbona wewe wala? Mbona wewe watoa karamu? Na majina mabaya mabaya yote mwajua tunaoitwa, si ndio hivyo? Sijui wale watu wa kupinda kula, sijui watu wa nini, zile zile ada za wale watu wa jahilia wa zamani. Wakitaka wamchukize mtu kwako watakubandika majina ambayo huna. Mtume ameitwa mwendazimu, alikuwa mwendazimu kweli? Mtume ameitwa sijui mchawi, alikuwa ni mchawi kweli? Lakini alikuwa ni kuwakimbiza watu wasifanye nini? Wasimsikilize. Ada zile zile yani. Tuonekane sisi watu hatuna mpango, tuonekane watu tupenda kula. Salala tartibuni. Hata nyinyi kama mwataka pia njooni, hatufukuzi mtu, njooni mule msome maulidi, mkimaliza ndenzi, wala tutaambia watu. Tutanyamaza kimya. Njooni, tutaweka kule nyuma, tutawekea mtee, mtapiga, mkimaliza nendeni, pandeni gari, ondokeni. Hatuambii mtu. Lakini hawataki kuja kula wao. Okay, tuache na njaa zao. Sasa ikiwa mtume ameifunga siku alozaliwa, wewe mbona ufungi? Wala usipate tabu. Hili la mtume kufunga, kuna mahali ambapo alililazimisha kwamba na wewe ukitaka kuisherehekea siku yangu ya kuzaliwa, na wewe pia lazima ufanye nini? Ufunge. Ikiwa pako hapa mahali mtume alipolazimisha, hata wewe ukitaka kufurahikia kuzaliwa kwangu funga. Tuoneshe na sisi ni abna'ud dalil haithuma mala namil, tuoneshe ni wapi tutaelekea huko huko, hatuna shida. Lakini ikiwa hakuna mahala mtume amelazimisha na hakuna kwamba anayetaka kufurahikia mazazi yangu basi afanye kama mimi, afunge siku ambayo mimi nimezaliwa, kwa sababu mimi nimefunga. Ikiwa hakuna, muulize we, kwani hujui kwamba ziko sunna za mtume ambazo sisi ni sunna kuzifuata, lakini hatuwezi kuzifuata vile vile ambavyo mtume ametufundisha. Ziko sunna tuweza kufuata vile vile, na ziko sunna hatuwezi hata tukafanya nini. Haya, mtume ametufundisha kabla ya kumwingilia mkeo ametuambia waliyakun bainahuma rasul, kati yako wewe na mkeo kuwe na mjumbe pale kwanza, bimaana kuwe na muqaddimat kabla ya lile jambo lenyewe. Sisi tunataka tumwige mtume, inabidi hata hizo muqaddimat pia situjue zilivyokuwa, alafu na sisi tukitaka kuenda nazo twende vile vile. Utazipata lini? Ni lini utaweza kulifanya jambo hilo kama alivyolifanya yeye? Yeye ametufundisha fanye ni hivi. Wewe sasa ukiamua mukaddimati zako ziwe nje, yani wapi, mlangoni huko, ahlan wa sahla. Mwingine ambaye ameona ziwe sebuleni, ahlan wa sahla. Aliyeona ziwe chumbani, ahlan wa sahla. Muhimu ni kwamba lile jambo lifanye nini? Lipatikane, hata kama tumefanya kwa namna tofauti tofauti. Sitaki kuzidisha katika maneno, sitaki kuzidisha katika mifano, lakini nyinyi vijana mnaosoma madrasa za kitwarika, mwasoma katika madaris ambazo mutatimiza ndoto zenu za kupata ilmu insha Allahu taala. Nyinyi musomao madrasa hizi zetu za kupiga madufu, hizi zetu hizi za kuwaombea dua waliokuwa na mbele za haki, hizi zetu za kusoma talqini, hizi zetu, kwa sababu sisi twakupatia wewe yale mambo tukiyafanya, kisha twakupa na ilmu utakayokusaidia kujua tuliyafanya kwa hoja zipi. Muko katika barabara ambayo itawasaidia kutimiza na kutekeleza ndoto zenu za kupata ilmu. Tuwasikitikieni wale ambao wako katika zile zingine. Mwenyezi Mungu awajalie wafunike macho wao na walimu zao, Wabadilike, badala ya kufundishana chuki, kuchukia watu, wafundishane ilmu zitakazoongoza watu. Na nafikiri nyote mmeona juzi alipokufa Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, baadhi walifurahika, ndivyo ama sivyo? Yeye ni mtu kabisa azungumza bila kujali kheri, amekufa. Maajabu wallahi ya ulimwengu. Kwa ajili hiyo insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu ajalie tuongoke na tuongoze. Mwenyezi Mungu atujalie tuongoke na tuwe sababu ya wengine kuongoka. Mwenyezi Mungu ajalie twarika tulioishikilia tuende nayo, tufe nayo, tufufuliwe nayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Muhammad, naomba radhi, najua ninazidisha wakati na niloyasema la sharqia wala gharbia, lakini insha Allah taala tangu mwanzo ile atfi hata kama yabeba ahkam za yule maatuf, lakini sidhani kama hubeba zote, ni fi taarifihi wa tankirihi, si ndio? Kisha inshallah, wassalamu alaykum.